Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika somo la tatu la wiki hii, na tupo katika robo ya pili ya mwaka yenye kichwa kinachosema ujumbe wenye sehemu tatu. Somo la wiki hii lina kichwa kinachosema Injili ya Milele. Leo nimeambatana na marafiki kadhaa. Nipo na dada Mariam, nipo na kaka Eli, dada Debora, kaka Charles, kaka Ezron na kaka Basil. Jina langu ninaitwa Catherine Ruben. Na kwa kuanza tutaanza kwa ombi, tutapatiwa na dada Mariam. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba ishiye pasiji mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii uliyotupatia. Tunapoenda kujadili maneno yako matakatifu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Tubariki sote katika jina la Yesu, amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Na wiki hii tunajifunza Injili ya Milele. Tunapojifunza historia ya wana wa Israeli tunatambua ya kwamba walikuwa wana utambulisho wao. Katika safari yao ya kutoka Misri kuelekea Kanani walipitishwa katika mataifa kadha wa kadha. Na tunajifunza ya kwamba jina la Mungu liliwatofautisha kati yao na mataifa mengine. Hivyo na sisi kama Waadventista wa Sabato tunao ujumbe ambao unatofautisha kati yetu sisi na mataifa mengine. Na ujumbe huu tunaupata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Huu ni ujumbe wa malaika watatu. Ndio injili ambayo inatutambulisha sisi na kutofautisha sisi Waadventista wa Sabato pamoja na watu wengine. Kaka Eli, nikukaribishe katika somo na kichwa kinachosema kitabu cha Tumaini kilichojaa neema. Tunajifunza nini kutoka katika kitabu cha Ufunuo kuhusiana na tumaini? Karibu sana.
Asante. Katika kitabu cha Ufunuo tunajifunza tumaini ambalo imeelezwa katika kitabu kile cha Ufunuo, hasa somo la juma hili katika fungu la kukariri, ikiwa inaelezea katika kitabu kile cha Ufunuo 14 fungu la 6, ikiwa inaeleza kuhusu malaika ambaye ana injili ya milele ambaye anaruka katikati ya mbingu kwa ajili ya kutangaza injili kwa ulimwengu mzima. Inaelezwa katika kila lugha, jamaa na nchi yote. Kitabu cha Ufunuo, tofauti na watu wengi ambao wamekuwa wakichukulia, ni kitabu ambacho kinaelezea tumaini kwetu sisi wanadamu. Hakielezi tumaini kwa baadhi ya wanadamu, lakini inasema kama vile yule malaika anavyotoa ujumbe kwa ulimwengu mzima, ni ujumbe kwa ulimwengu mzima na si baadhi ya watu. Wengi wamekuwa wakichukulia kitabu hiki kama kitabu cha kutisha na kikionekana kimejaa lugha, picha, mambo magumu yasiyoweza kufahamika au kutambulika. Lakini mwanzo wa kitabu hiki katika sura ile ya kwanza, ukianzia fungu la kwanza mpaka la tatu, inaeleza ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni Yesu huyu huyu ambaye alitufia msalabani ndiye ambaye anatupatia ujumbe. Na mwishoni anasema heri wanaosoma, wanaosikia na kutenda maneno yanayopatikana katika kitabu hicho. Kwa hiyo kitabu hiki kimejaa neema na rehema pia. Neema ikiwa ni zawadi tunayopewa kwetu sisi tusiostahili, lakini rehema ikiwa ni kutopewa adhabu kwa kile tunachokistahili. Na haya yote yanapatikana katika kitabu hiki katika Yesu Kristo. Na ningependa kusoma nukuu ambayo inapatikana katika kitabu kile cha Amazing Grace ama Neema ya Ajabu, ambayo inaeleza kwamba kwa kuanguka kwetu sisi tumeweza kupata neema. Malaika wa mbinguni hawajawahi kupata neema. Na hivyo kwa kuanguka kwetu tunapata kuona ukaribu na zawadi ambayo Kristo anatupatia tofauti na viumbe wengine. Asante.
Karibu sana. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba kitabu cha Ufunuo hatupaswi kusoma kwa kuogopa. Si ndio hivyo dada Mariam?
Ndiyo kabisa.
Yaani tunabidi tukisome kwa upendo, kwa neema, tukiamini ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu Kristo mwenyewe. Yesu aliyekuja akatufia, Yesu aliyekuja akatukomboa katika dhambi. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie tunapokuwa tukijifunza kitabu cha Ufunuo, basi akili zetu ziende kwamba tunakwenda kumjifunza Yesu aliyetufia msalabani, aliyetupatia neema. Lakini pia inabidi tuende tujifunze kitabu cha Ufunuo kama kitabu cha upendo. Ni barua ya upendo kwa wanadamu, ni barua ya Mungu ya upendo kwa wanadamu wenye dhambi. Kwa hiyo tunayo neema katika kitabu cha Ufunuo, lakini pia tunajifunza ukuu wa Mungu. Karibu sana kaka Ezra.
Asante na amina. Injili ya milele. Hii injili ya milele ni ujumbe wa malaika watatu, ambao huu ujumbe ni onyo la Mungu kwa watu wake na ni ujumbe wa mwisho ambao unatangazwa kwa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Nilitamani tujue maana ya injili, maana Biblia yenyewe ndio inafunua maana ya injili katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na fungu la 16. Biblia inasema, sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Lakini pia Biblia inaongezewa kusema kwamba haki ya Mungu imedhihirishwa ndani ya hiyo injili, ambayo hiyo injili ni ujumbe wa malaika watatu, ambayo ndiyo injili ya milele. Kuna sababu zinazoifanya iitwe injili ya milele, kwa sababu huu ujumbe ulitangazwa na Mungu tangu anguko la mwanadamu, ukitangazwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 15, Bwana akisema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Lakini pia hiyo injili Mtume Paulo anatuonya kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza fungu la 7, la 8 na la 9 kwamba hata kama ni malaika au akitokea mtu mwingine anahubiri injili nyingine tofauti na hiyo, huyo mtu na alaaniwe. Hiyo injili imehubiriwa toka kwa kila kizazi, na hiyo injili Paulo aliihubiri hata kwa Feliki. Tunaisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 fungu la 25. Paulo akimuonya Feliki kwa habari ya kiasi, haki na hukumu. Lakini pia hiyo injili Bwana wetu Yesu Kristo aliihubiri kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atatushuhudia kwa habari ya haki, kiasi na hukumu. Hii injili inapaswa kutangazwa kwa kila kizazi, na hata hasa hiki kizazi tulichomo, kwa sababu ndicho ambacho tunashuhudia kwamba ni kizazi cha mwisho. Asante.
Karibu. Na maana Injili ya milele inamfunua Yesu Kristo mwenyewe. Sasa tunawezaje kumjifunza Yesu katika vitabu vya Agano la Kale?
Katika vitabu vya Agano la Kale, hususani kitabu cha Mwanzo, kina wahusika sita. Wahusika hao wote wanamfunua Yesu. Tukianza kwa Adamu, Adamu ni Adamu aliyetoka katika mavumbi, lakini pia ana pacha wake ambaye ni Adamu wa pili aliyetoka mbinguni. Tukija kwa Nuhu, kama ambavyo Nuhu aliinuliwa juu ya nchi, alituelekeza kwamba Yesu Kristo atainuliwa juu ya msalaba ili wote wavutwe kwake. Tukitoka kwa Nuhu tunakuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu ambaye pia alikuwa ni kielelezo cha Yesu. Kama ambavyo Mungu alimuita kutoka katika nchi ya Ukarudayo aende katika nchi ambayo ataonyeshwa na Mungu, alituelekeza kwamba Yesu pia atatoka katika nchi yake mwenyewe kuja katika ulimwengu huu kuwafia wenye dhambi. Tukihama kutoka kwa Ibrahimu tunaenda kwa Isaka. Isaka pia alikuwa ni kielelezo cha Yesu. Kama ambavyo baba yake alikusudia kumtoa kama kafara, alituelekeza kwamba Baba yetu wa mbinguni atamtoa Bwana wetu Yesu Kristo kama kafara ili kuwa fidia kwa mwanadamu. Lakini pia tunapohama kutoka kwa Isaka tunakuja kwa Yakobo. Yakobo pia alikuwa ni mwakilishi wa Yesu. Tukitoka kwa Yakobo tunakuja kwa Yusufu ambaye ndiye amefunua dhahiri kanisa la Mungu, lakini pia akiwa kielelezo cha Yesu, kwa sababu Yusufu alikuwa na roho nabii, lakini pia alikuwa anashika amri za Mungu. Ndiyo maana ndugu zake wakamchukia. Lakini pia kama ambavyo alitiwa gerezani huko Misri katikati ya wafungwa wawili, tunapata kielelezo kwamba ndivyo ambavyo Yesu Kristo alivyoangikwa katikati ya wanyang'anyi wawili, mmoja akipotea na mwingine akiokolewa, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Yusufu kwamba mmoja atakubaliwa, mmoja atakataliwa. Kwa hiyo Biblia yote ni kisa ambacho kinamfunua Yesu Kristo.
Amina. Kwa hiyo Biblia haina sehemu ambayo haimdhihirishi Yesu. Kwa hiyo tunaposoma tukumbuke kuwasaidia wenzetu ambao wanaamini ya kwamba Biblia ni baada ya Yesu kufa mpaka Ufunuo ndio Biblia inapoendelea, lakini hivi vitabu vya nyuma au masomo ya nyuma wanayaacha. Karibu sasa dada Debora, utueleze zaidi kuhusiana na kisa cha neema.
Asante sana. Nitaelezea sehemu inahusiana na kisa cha neema. Katika sehemu hii tunakutana na kisa cha upendo wa Yesu Kristo, ambapo tunaona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, hatimaye alianguka katika dhambi. Na Mungu Alijua, sio kwamba hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakukijua, maana aliumba viumbe ambao wana uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo, alazimishi, na hivyo endapo ingehitajika wanadamu tu wa kutii, labda wangehitajika marobot, lakini Mungu mwenyewe alimuumba mwanadamu ambaye angeweza kuchagua eza kumtii, lakini kama tunavyosoma katika neno la Mungu, mwanadamu alianguka dhambini na hivyo haikuweza yeye mwenyewe kujiokoa kwa sababu alivunja sheria ya Mungu. Na sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Hivyo ilihitajika mtu ambaye ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza kusuluhisha hilo tatizo la dhambi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokutana na kisa cha neema cha upendo wa Yesu Kristo ambaye alichagua kuacha mamlaka yote ya mbinguni na kuja kuishi kama mwanadamu. Na tunavyojifunza katika Waefeso 1 fungu la 4 inasema, kama vile alivyotuchagua yeye katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huu mpango wa ukombozi ulikuwepo kabla hata mwanadamu hajaanguka. Na ukisoma pia katika Ufunuo 13 fungu la 8 unasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo tunapojifunza hichi kisa cha neema, unaweza pia ukajifunza kupitia kitabu cha Roho ya Unabii, Wazee na Manabii, katika sura ya 4 ambayo inazungumzia mpango wa ukombozi, jinsi ambavyo hata malaika walisikitika kuona ambavyo mwanadamu ameanguka katika dhambi na hata wenyewe wakaamua kujitoa, lakini Yesu mwenyewe akasema kwamba haiwezekani. Ilibidi aache vyote na kuweza kuchukua asili ya mwanadamu ili aweze kutukomboa. Na hata Mungu alipokuwa akiongea na Adam pamoja na Eva walipoanguka pale katika bustani, alisema, ninaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Na hivyo ilikuwa inaonyesha, inatupatia ushindi kwamba kwa sababu tulianguka katika dhambi, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kujiokoa, na hivyo Mungu kwa upendo wake ameweka ule uadui ndani yetu ili kupitia huo uadui tuweze kumshinda shetani na kuishi maisha makamilifu. Na hiyo ndiyo habari njema ya kisa cha neema.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba neema ilianzia baada ya anguko. Ni tofauti na wenzetu ambavyo wanajifunza ya kwamba baada ya kifo cha Yesu ndipo neema ikawepo, kwamba sheria ziliondolewa msalabani, tunaokolewa kwa neema, wakisemea kwamba neema ilianzia baada ya kifo cha Yesu. Lakini tunajifunza kwamba neema ilianzia baada ya anguko pale Edeni, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema mkila matunda ya mti hiyo mtakufa hakika. Lakini tunaiona neema ya Mungu kwao, akawaokoa kutoka katika hiyo adhabu na kuwapatia nafasi nyingine. Na tunajifunza ya kwamba neema ni kupatiwa nafasi nyingine kwa kitu ambacho hatustahili. Manake Adam na Hawa hawakustahili kuishi tena, lakini tunaona wanapata nafasi nyingine ya kuendelea kuishi. Ni jambo la ajabu sana, jambo la kufurahisha. Tunakwenda katika kujifunza kitu kingine kwamba kama tunavyosoma kutoka katika kitabu cha Mathayo 28, Yesu mwenyewe anasema kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa mataifa yote. Kaka Basil, karibu sana.
Asante mwenyekiti. Siku ya Jumatano tunaona kuhusu kwamba hii injili ambayo kaka Eli ameizungumzia kwamba ni injili ya neema. Kaka Debora ametuonyesha ni namna gani injili pia unaipata kwa njia lazima ufanye uamuzi wewe mwenyewe. Lakini pia kaka Ezron aligusia kitu kwamba lazima hii ni injili ya haki. Sasa wanasema injili hii lazima iende kwa ulimwengu wote. Swali ni kwamba tunawezaje kuipeleka injili sisi ambao si wa haki, lakini yani sisi ambao ni wa dhambi pia kuwapelekea wadhambi wenzetu? Je, itakuwa ina manufaa yoyote kwao? Kwa sababu lazima waangalie kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho unawapelekea, si ndio? Kwa sababu ulimwengu sasa hivi umejawa na matatizo, watu wanasumbuka, ndoa zinapangarika, vitu vingi vinakuwa Havipo katika mpangilio ambao uko sahihi. Sasa lakini ulimwengu unahitaji kitu ambacho ni tofauti. Je, ni injili ambayo tutawapelekea ambayo ni ya haki, ambayo tutawafanya na kuwapa uhuru watu wenyewe waweze kufanya uchaguzi wenyewe, kuichagua injili hii ya kwetu. Na tunamshukuru Mungu kusema kweli, katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, Mungu amebariki, tumekuwa na vyombo mbalimbali vya mawasiliano. Kumekuwa na mitandao ya kijamii, kumekuwa na televisheni, redio, magazeti. Hivi vyote vinafanya ule ujumbe uweze kuwafikia watu katika mahali sehemu mbalimbali. Na swali lingine ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba je, wale watu ambao Mungu anategemea, ambao unaweza kusema mimi na wewe tuipeleke injili, tuko tayari kuipeleka injili kwa watu? Na je, injili yetu italeta mabadiliko yoyote, au wataona mabadiliko ambayo katika maisha yetu sisi ambayo yatawavutia wao pia kuipokea injili? Kwa sababu tatizo linakuja kwamba kama wale ambao sisi ambao tunasema kwamba tunataka kuipeleka injili hii kwa ulimwengu, ulimwengu pia una elimu yao huko nje. Ina maprofesa, ina watu ambao wamesoma, si ndio? Na ukiwaletea kitu ambacho hakipo tofauti na kile wanachokiamini, basi wanaweza wakaikataa ile injili. Na ndio maana Yesu Kristo akasema, akawaambia mitume wake kwamba wasubiri Yerusalemu mpaka watapopewa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na hatuwezi kuipeleka ile injili bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa mwenyekiti.
Kwa maana hiyo, kwa nguvu na akili zetu wenyewe hatuwezi, kwamba nimesoma Biblia sasa hivi niko vizuri, nikitoka tu hapo nje nikiwaeleza watu habari za Yesu wataipokea.
Tuwezi.
Bila Roho Mtakatifu unaweza ukafika hapo nje ukapigwa swali moja ukarudi kujitafakari, hivi nimeisoma kweli Biblia ama sijaielewa vizuri. Lakini pia tukitafakari jinsi ambavyo huduma yangu kwa Yesu ambavyo inafanyika na taarifa huwa inakusanywa, mara nyingi tunaona inakatisha tamaa. Magazeti na vipeperushi, hata kipeperushi tu tunashindwa kutoa. Tukijiuliza tu wale ambao wanatuzunguka, tumeshawahi kuwaambia habari yoyote ya Yesu? Yaani ndani ya wiki umeongea na nani kuhusiana na habari za Yesu? Sababu tunapoongelea kwamba injili wafikie mataifa, tusisubirie makambi ama tusisubirie mahubiri ya hadhara kwamba sasa mimi nitakuwa sehemu ya labda kukaribisha wageni. Hapana, lakini pale nyumbani kwako unaongea nini na watu? Kazini kwako unawaambia nini watu? Unawashirikisha nini watu? Hivyo hiyo ndio njia ambayo tunaitumia katika kuwafikia wengine. Status unaposti nini? Ukiingia Instagram unaangalia nini? Unatuma nini kwa ajili ya kuwafikia wengine? Kwa hiyo tuna njia nyingi za kuwafikia watu ambazo pengine tunaziona kwamba hazifai au ni ndogo, lakini zinawavuta watu kwa Yesu. Vitabu, je, tunanunua kuwashirikisha watu vitabu? Ama tunanunua tunatunza kwenye mashelfu yetu ili ukiangalia unaona nina vitabu kama 50 lakini hakuna ulichokisoma na haugawi. Kwa hiyo bado wewe hujaifanya ile kazi ambayo Kristo anaitaka, na pengine mimi na wewe ndio tunamchelewesha Yesu kurudi. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Zile njia ambazo tuliziona hazifai ama hatujazitumia kwa usahihi, kama ambavyo kaka Basil amesema mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, basi tuzitumie kwa uhakika. Lakini pia mazungumzo yetu ni moja ya njia ya kuwafikia watu ulimwenguni. Karibu sana kaka Charles.
Asante mwenyekiti. Katika ujumbe wa tunaopata katika somo la leo, Injili ya Milele, tuna kipengele tunachoenda kukizungumzia ambacho ni harakati za utume. Harakati za utume tunaona muasisi wake ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe aliwaeleza wanafunzi kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitendo cha kukubali mimi kuwa mwanafunzi wa Kristo na kubatizwa, nina kazi ya kupeleka Injili. Kwa si swala tena la kusubiria kwamba kuna baadhi ya watu wanatakiwa kupeleka. Vile vile tunaona katika Matendo 1 mstari wa 8 anawaambia tena wanafunzi, anarudia kitu kile kile kwamba mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yuda, Samaria na mwisho wa dunia, wa nchi. Unaona kitu hicho eh? Kwa hiyo na hapo aliweka kitu kama pozi fulani hivi kwamba tunapoenda sasa zama zingine tunahitaji kitu ambacho kitatusaidia kupeleka, kwa sababu Yesu hata kuwepo nao kimwili.
Mwili.
Kwa hiyo wanahitaji nguvu kama kaka Bazili alivyosema. Na kitu cha msingi ni kwamba kama kaka Eli alivyosema ni kwamba injili hii inamuhusu Yesu mwenyewe, mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo tunachokipeleka pale, ujumbe huu tunaopeleka wa neema ambao dada Debora amesema wa neema, kwamba huu unatakiwa tuende tuonyeshe watu neema ya Kristo inayopatikana katika Ufunuo 14 mstari wa 6, kwamba ni kwa kila lugha, kila lugha ielewe kwamba Kristo anawatambua, kila nchi waelewe kwamba Kristo anawatambua. Na ndio maana akasema kwamba habari njema itahubiriwa ndio ule mwisho utakapokuja. Lakini vile vile tukisoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote katika ule ukurasa wa 95 anasema kwamba kuitwa kwa Yohana na Andrea na Simeoni pamoja na kwa Filipo na Nathanieli ndio mwanzo wa kusimika kanisa la Kristo. Yohana alielekeza wawili kati ya wanafunzi wake kwa Kristo. Halafu mmoja kati ya hao, Andrea, alimpatia kaka yake akamuita aje kwa Mwokozi. Halafu alimuita naye akaenda kumtafuta Nathanieli. Mifano hii hufundisha sisi umuhimu wa jitihada za mtu za kuwakatisha shauri moja kwa moja jamaa, rafiki na jirani zetu. Kwa hiyo hii ndio kazi ya Injili ya milele. Na kitabu cha Ufunuo kama ilivyoeleza kwamba kumbe kinatupa agizo kwamba tuwaite jamaa na sio kuwatisha kama vile ambavyo wengi wakiona wanatishika. Asante.
Amina. Kwa hiyo maana hiyo hakuna aliyeitwa ndani ya kanisa kupasha kiti joto. Kwa hiyo ukiitwa na wewe inabidi ukaite wengine. Sio kazi yako kukaa tu kusubiria kwamba mzee wa kanisa yupo, yupo mchungaji wa mtaa na kazi hiyo, mashemasi wataalika watu. Hapana. Kila mtu ana kazi ya kuita, na ndio maana anasema zile taji ambazo tutazivaa tutakao kuwa washindi zitahesabu idadi ya wale watu ambao tumeshiriki na Yesu katika kuwavuta kwake. Kwa hiyo hatujaitwa kanisani kukaa, tumeitwa ili na sisi tukaite wengine. Tunasema tumeokolewa ili na sisi tupate kuwaokoa wengine. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kutambua ya kwamba tunayo kazi ya kufanya kabla ya ule mwisho kufika. Nayo ni kazi ya kueneza Injili. Na Injili yenyewe ni ipi? Tunajifunza katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia sura ya 6 mpaka ya 12. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, na ninawakaribisha tena wakati mwingine tunapojifunza somo la 4. Yapo mengi ya kujifunza, muda uliobaki ni mfupi, hatujui tutaishi mpaka lini, lakini tumwombe Mungu atusaidie kwa wakati tuliopo, basi tuitende kazi yake ipasavyo, tusije tukadaiwa kwamba nilikupa nafasi Debora, uliitumiaje? Nilikufundisha jambo fulani, siku fulani ulijifunza kitu fulani kuhusiana na habari zangu, je, uliifanyiaje kazi? Uliwafikiaje wengine? Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokuwa tukisoma neno lake tuliishi na tulifanye kwa matendo.
Amina.
Niwakaribishe tena wakati mwingine katika kujifunza somo hili. Na nawakaribisha pia watazamaji kwa wakati mwingine tujumuike pamoja katika kujifunza somo linalofuata. Basi tutapata ombi la kufunga kutoka kwa kaka Charles.
Amina.
Karibu sana.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni nafasi uliyotupatia kujifunza machache kupitia neno lako takatifu katika Injili ya milele. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufunulia zaidi na zaidi, tukaonyeshe watu habari za Injili ya milele jinsi ilivyobeba neema zako nyingi. Tusaidie kwa neema yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.